Duka la Paula limeshaanza kufanya kazi tena kwa mara nyingine. Mwanzo lilikuwa linaitwa Paula Closet, lakini sasa hivi linaitwa Shop with Paula. Na hizi unazoona ni baadhi ya nguo pamoja na vitu ambavyo viko katika duka la Paula. Leo tutapitia kuona jinsi ambavyo bwana Paula amejipanga this time, lakini sio Paula tu, tutaangalia pia duka la Elizabeth Michael, na lengo likiwa ni kusupport pamoja na kukuonesha wewe labda unaweza ukapenda bidhaa yoyote, kwa sababu bei zao ni reasonable kabisa. Japokuwa okay, tutapita na duka la Faima, japokuwa kwa Faima kidogo unatakiwa uwe umejipanga kiukweli kabla hujaamua kutoka zako nyumbani na kuelekea dukani kwa ajili ya kupata nguo. So hizi ni baadhi ya nguo ambazo zinapatikana katika duka la Paula ambalo linaitwa Shop with Paula, na Instagram account ni ile ile ya Paula Closet. Sasa hivi imebadilishwa tu jina. So hizo nguo unazoziona hapo, baadhi hazijaandikwa bei, naona almost zote hajaandika bei. Sijajua sasa hivi amekuja na mzigo wa namna gani, lakini mwenyewe kwenye interview alisema kwamba nguo pamoja na vitu vya dukani kwake vinaanzia 50,000. So unaweza kwenda na kujipatia nguo ya aina yote unotaka. Wale ambao mnapenda kubana bana miili, haya nguo ndo kama hizo tena. Na wale wenzangu na mimi wenye vitambi ambao hamtaki kashikashi, kuna saizi zenu hapo, kuna design zenu ambazo ukivaa kidogo kitambi kinakuwa unastirika kidogo, lakini kama mwenzangu na mimi ni flat tummy na unajiamini, basi unaweza ukavaa nguo ambazo unaziona hapo. So baadhi ya nguo ambazo Paula ameweza kuzijaribisha dukani kwake ni hizo. Kitumbo ndo kama kile tena tunakiona kwa mbali, sasa sijui ni kitambi ama ni nini, matokeo tutakuja kuyaona baadaye. Hii nguo niliona kwenye Paula Closet, ina maana kuna baadhi ya nguo bado zipo. Anyway, sasa tuachane na duka la Paula ambapo limezinduliwa hivi majuzi. Wacha sasa tuelekee katika duka la Elizabeth Michael ambapo naye amejitahidi sana katika kuhakikisha anaweka bei za Mtanzania. Yani bei za dukani kwa Elizabeth Michael ni bei ambazo mtu yoyote anaweza aka afford na akapata nguo nzuri na akapendeza kabisa. Duka la Lulu linaitwa Drip by Liz, yani wewe nenda dripuni uka drip. Na hizi ndio outfit ambazo Lulu anaziuza pale pale dukani kwake, na wengine wao wafanya biashara hawapendi kuweka prices, I don't know why, lakini nguo nyingi za Lulu zinachezaga kwenye 70,000, 80, 60 mpaka 100,000. Kwa hiyo wewe ukijiona bwana unaweza kuafford katika hiyo range ya bei ambazo nimekutajia, basi Sinza pana kuhusu. Duka liko Sinza hilo, Sinza madukani. Ukienda utakutana na duka la Drip by Lizzy. Na tukirudi way back kidogo, utakumbuka kwamba Lulu alishaigi kuwa ni moja kati ya nini wanaitwa jamani, balozi wa duka la magauni ya harusi, magauni ya sherehe, na tunaona baada ya hapo akakuwa inspired, alipata inspiration pale na akaamua kufungua duka lake mwenyewe ambalo ndio hili hapa Drip by Lizzy. Na kama mnavyojua tena dada yenu hana kazi nyingine anayofanya, so nendeni mkamsupport jamani, toeni support hizo. Na yeye pia hajaandika prices, lakini prices ziko wazi kabisa. Mara nyingi amekuwaga akiposti way back, lakini sasa hivi ameacha kuposti prices, lakini ni zile zile jamani. Kwa hiyo mwai dukani, waini dukani, au sio bwana? So hizi ni baadhi ya nguo ambazo Lulu anaziuza dukani kwake. Of course ni nguo nzuri sana, na Lulu amejiweka zaidi katika ma classic lady, naelewa na wale watu wanaopenda shughuli. Kwa hiyo nguo za shughuli bwana, wewe kama uko classic sana na unapenda vitu classic, basi Lulu ama Drip by Lizzy ndio duka ambalo wewe linakufaa, kwa sababu vitu vyake of course vimenyooka na mitindo yake ni ile mitindo ya classic classic, sio mitindo ya kuumiza na macho no, wala si mitindo ya kumwangalia mtu mara mbili mbili kuona huyu jamani kavaa nini tena hii Cinderella ama kitu gani. Ni nguo ambazo ziko decent, nguo ambazo unakuwa simple lakini classy, ndio ambazo Lulu anaziuza. Hebu tuame hapa tuende zetu moja kwa moja kwa dada yetu Faima tuweze kuona naye mitoko yake. Uzuri wa Faima amekuwa akiandika na prices sana, yani bei zimekuwa zikiandikwa sana. Duka la Faima bwana linaitwa Fahima Lifestyle ama Fahma Lifestyle. Hilo ndio duka la Fahima, na siku hizi naona amepunguza mwili kweli kweli, lakini hizi ndio outfit ambazo pia zinapatikana dukani kwake. Yeye mwenyewe anafanya matangazo kwa kuzivaa nguo, lakini pia anawalipa watu kwa ajili ya kufanya hii modeling kama ambavyo unaweza kuona. Kuna nguo hapa ambazo zimepostiwa bwana, kuna huku mwishoni amekuwa na yeye anaposti.
Bila kuweka prices. Sasa sijui amejifunza kwa wenzie ama inakuaje, lakini binafsi mimi nikipita kwenye page ya nguo na nikakuta muuzaji hajaweka bei, kiukweli siendelei kuangalia katika hiyo page na skip, naendelea na mambo yangu kwa sababu sipendagi kupoteza time. Sasa nikaangalia nguo kuja kucheki bei, unakuta blouse 500,000. Hiyo kitu sitakagi. So nguo kama hii Faima ameweka bei kama nilivyowaambia, sometimes anaekaga. Na hii nguo anauza blouse hiyo hapo ni 70,000 na suruali ni 120,000. Angalia alafu we mwenyewe utanambia. Ehe, blouse ni 70,000 na suruali ni 120,000. Kwa hiyo jumla hapo bwana uwe na kama 200,000 na kitu fulani hivi, au sio? 190,000. Yes, 190,000 ndio unapata hiyo nguo. So nguo ziko nyingi sana na yeye anajitahidi kuuza nguo classic. Unaona kama hiyo bwana ni nguo fulani hivi ya suti. Mwenyewe aliwahi kuivaa kuendea katika swala la mambo ya kutangaza ama mambo ya kukabidhiwa ubalozi na nini, lakini kuna nguo nyingine nyingi tu ambazo unajua, mi najua wanawake wengi tunakuaga tunapenda kuvaa vizuri na tunapenda kununua nguo, lakini sasa inapokuja swala la kuanza kwenda madukani kutafuta nguo nzuri itakayo kufit ndio inakuaga kipengele. Kwa hiyo wengine wanaonaga ni heri wakaperuzi katika Instagram account za wauza nguo ili waweze kupata nguo nzuri. Kwa hiyo ni mimi nimekurahisishia maduka ya mastaa ambayo unaweza kwenda kucheki nguo na ukapata nguo zile classic. Hapa nazungumza na ma classic ladies. Sasa kwa wale ambao uchumi wetu ni wakati na hatuna hela hizo za kununua blouse 100,000, kwa mfano hii hapa inauzwa 250,000 hii nguo full kuanzia juu mpaka chini. Kwa kama unajiona kabisa uwezo wako haufiki hapo, wacha nikupeleke katika duka ambalo ni affordable na unaweza ukapata nguo nzuri kabisa kwa bei nzuri ya Kitanzania, na hatuendi mbali sana jamani. Nafikiri nyinyi wenyewe mnaelewa ni wapi ambapo mimi ninaelekea. Of course ni kwa Niffer Outfit, ambapo sasa hivi ana maduka mawili na nguo ambazo anaziposti ndio kama hizo. Umeona wale wanyamwezi vijana vijana, kuna nguo hapo ambazo zinaeleweka kabisa na bei yake ni nzuri sana sana sana. Sawa? Sasa baadhi ya nguo ambazo Niffer amekuwa akiziuza, okay, niko kwenye page yake, wacha nitafute page ya duka lake bwana, ili tuweze kwenda sambamba, au sio? Niffer Outfit Store ndio duka ama ndio page ambayo amekuwa akiposti sana nguo huko. Kuna hizi nguo hapa, ni nguo nzuri sana, nguo ambazo za kisasa. Hiyo inauzwa 55,000 tu full kuanzia juu mpaka chini. So kama wewe sio mtu wa mambo ya kutoa 200,000 kwa ajili ya outfit, basi Niffer anakufaa sana kwa sababu nguo zake zimeenda shule, alafu bado zina muonekano mzuri. Hiyo pia ni 50,000 two pieces, kama mnavyoona watu wamependeza na two pieces kwa 50,000 tu. Wale wapenda mabwanga, bei ni hiyo, bei ni moja mjini. Nguo ni nzuri jamani, yo mimi nimezipenda sana binafsi na lazima nitatembelea hapo dukani ili niweze kujipatia na mimi, kwa sababu bei ni affordable kabisa kwa kila mtu. Umeona wale wapenda magauni, una kitambi dada, unataka kuficha ukiwa classic, basi gauni hiyo inakufaa. So huyo ni Niffer bwana. Afu waga hawasahau watoto wa kiume, so amewaletea ma t-shirt nini, kwa sababu yeye mwenyewe ni mtu wa kuvaa ma t-shirt sana. Kwa hiyo ndo maana uwaga analeta pia na pigo zake ambazo yeye mwenyewe anazipenda. Kwa hiyo huyo ndio Niffer na prices zake ndo hizo, yani 30,000, 40,000, 50,000 unapata nguo. Mfano hiyo anasema sweta leo ni 30,000, track 40,000, kwa hiyo kwa 70,000 unapata huo muonekano po ambao yeye Niffer ameweza kuvaa. Yes. So guys, kwa leo acha tuishie hapo, kesho tutaendelea na maduka mengine. Of course maduka ni mengi sana, lakini nataka pia tupite katika maduka ya kawaida ya nguo ambazo unaweza kupata kwa 30,000, 40,000, 25,000. Wale wenzangu na mimi wa uchumi wa chini, sasa hapo ndio tunapoponea kupendeza. Kwa hiyo nitawapitisha pia huko, endelea tu kubaki na mimi hapa. Ukiona tu habari za fashion na masuala ya nguo nguo, basi click hiyo video, basi utakutana huko na maelekezo ya maduka ambayo unaweza kupata nguo nzuri na kwa bei rahisi. Haya, na wale wapenda madera, maabaya, bwana, magauni, basi msiache kupitia huko. Wale wapenda mashati oversize kama hayo, unyama ni mwingi yani, umeona? Kwa hiyo sijui hata mnachelewa wapi. Mimi sina la ziada guys. Make sure unaendelea kubaki na sisi kwa kuhakikisha umeclick hiyo button ya subscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Tukutane tena next time. Bye bye.